Karibu tena tuianze movie hii hapa kali sana. E bwana, huyu dada anaitwa Lina, yuko zake hapa kitandani ametulia, lakini kidogo kuna mchizi hapa anafika, anaitwa Jesse, anaambia samani, lakini inabidi utoke katika nyumba hii. Dada anauliza, mimi nitoke niende wapi usiku? Hebu niambie. Akasema sikia, mpenzi wangu anarudi hapa kama nilivyokuambia, alienda safarini mara moja. Dada akasema we, siondoki na usije ukanilazimisha nikaondoka sehemu hii. Bwana mchizi kabidi amtoe, akafunga mlango, lakini dada inaonekana amegoma kuondoka. Kwa nini amuondoe wakati anasema ni mpenzi wake? Wacha tuone. Dada amefika zake hapa, akawa anawaza sana, mwisho siku analia, mapenzi yanamuumiza. Alikaribishwa katika mjengo huu, lakini leo anaambiwa atoke, ya kwamba kuna mwanamke mwingine anaingia. Ikoje? Lakini upande huu kuna dada yuko hapa, ni tomboy kinyama, yani anafanya mambo yake hapa, anasafisha viatu, lakini kidogo huyu binti anatoka hapa, ni dada yake. Anasema bwana, mimi naondoka, amenifukuza. Akasema wewe unasemaje? Akasema ndio hivyo, amenifukuza pale, anasema eti kuna mwanamke mwingine anakuja kumleta. Akasema wewe, inawezekana vipi akufukuza wakati tayari ameshakuvisha pete? Akasema ndio hivyo, yani anasema kuna mwanamke mwingine ambaye ndio anampenda zaidi. Akasema wewe, hebu twende tukaone huko. Basi dada ikabidi arudi. Aliporudi hapa akasema, hebu niambie wewe uliyekuja hapa katika nyumba ya mpenzi wangu ni nani? Dada anashangaa akasema, wewe unasemaje? Akasema nakuuliza wewe, mimi naitwa Lina, wewe ni nani? Akasema sikiliza nikwambie, mimi ni mke wa Jesse. Akasema wewe, Jesse mpenzi wake ni mimi hapa, na ninarudisha kila kitu changu, siwezi nikaondoka hapa. Huyu dada akashangaa sana. Bi anaitwa Lucy. Baadaye Jesse aliporudi hapa akasema, sikia, kuna mwanamke yuko hapa, hebu niambie ni nani? Ina maana unanisaliti nje hadi unaniletea ndani wanawake, huyu ni nani? Hebu nijibu mara moja. Chizi kabidi amwelezee, akamwambia sikia, huyu binti niliweza kumsaidia, lakini mwisho wa siku tukajikuta tumeingia katika mapenzi. Please naomba unisamehe, lakini ataondoka, usije ukapaniki bwana. Sidhani kama anaweza kamuelewa. Lakini yule dada Lina yuko na mdogo wake ambaye ni tomboy wako hapa, anasema kule mapenzi hamna. Akasema sikia, usije ukaondoka katika hii nyumba, wewe si alikukaribisha na pete amekuvisha. Sasa sikia, kama amezoea kuchezea wanawake, sisi tutamuonesha. Yani hapa hakuna kutoka mtu hadi kieleweke. Hey, bana, hii ni vita. Wamegoma kuondoka. Kama amemvisha pete na alimwambia kwamba hana mtu, alafu mwisho wa siku leo anakuja mwanamke mwingine, inawezekanaje aondoke kirahisi namna hivyo? Yaani kitaumana. Wakaona bora wapike kabisa, alafu mwisho wa siku akaenda kumkaribisha mchizi aende kula chakula, lakini mwamba hata kuongea ongei, wanamuongelesha lakini amekasirika, anahitaji Lina aweze kuondoka, lakini bibi Lucy amegoma. Hey, Tombo yuko hapa anaambia fanya chochote kinachowezekana, lakini hauwezi ukaondoka mundani kiasala kama hivi. Basi jioni hii hapa mchizi uko zake hapa, dada alitoka kidogo bwana, ile kurudi ikabidi mchizi amfuate hapa, akamwambia sikia, unatakiwa usipaniki kwa hiki ambacho kinaendelea. Akasema haya yote yataisha, unajua huyu ni rafiki kama nilivyokuambia, nilimpatia msaada. Akasema sawa, mimi nimekuelewa na leo nimekusamehe kabisa, kila kitu kiendelee kama kawaida. Alafu kubwa zaidi, nimemisi penzi lako. Dada kanyanyua mguu. Kilichotokea hapo ni watu wazima wanafahamu. Basi lakini usiku ule bibie Lina akaja moja kwa moja chumbani. Mchizi amelala na mpenzi wake hapa. Asema sikia, mimi siwezi nikalala sehemu nyingine wakati wewe tulikuwa tunalala pamoja kama wapenzi hapa, kwa hivyo na mimi nimekuja. Lucy anaambia hivyo, una kichaa? Yaani unaingia katika chumba cha mume wangu. Akasema mume wako kitu gani? Huyo mume wako mimi ameshanivisha pete ya uchumba na aliniambia hana mwanamke. Akasema sikia, unatakiwa uondoke katika hiki chumba. Dada anavyoambiwa hivyo atakuelewa jelewa, akachukua mto kabisa. Mwisho wa siku analala hapa. Bibie Lucy akaona huu ni upumbavu, ikabidi asimame ili mali aweze kumtoa bibie atoke katika chumba chake, ikiwezekana aondoke kabisa. Bwana, wakati ugomvi huu unaendelea, Jesse hana hata habari, anawaacha waendelee kugombana, yeye amejifunika shuka kabisa, analala. Sijui kwa nini. Dada alirudi usiku sana, lakini hata usiku ule aliporudi mchizi hakulala katika chumba hiki. Ni usiku wa manane, anajiuliza Jesse yupo wapi? Ikabidi atoke kwenda kumtazama, lakini hata huku katika chumba cha bibi Elina Jesse yupo hapa. Dada anajiuliza maswali mengi sana. Nitawezaje kuendelea kukaa katika nyumba kama hii? Yaani mapenzi yameisha, alidanganywa dada, mchizi ana mwanamke, alafu mwisho siku anamkuta mwanamke mwingine anakuja. Ni hatari. Lakini leo wakati Lucy anafika hapa, anakuta kuna mazingira fulani hivi yameandaliwa, ni kama kuna tukio linataka lifanyike hapa. Kuna maputo, baadaye kuna kiboksi hiki hapa. Ndani ya kile kiboksi alipofungua akakuta pete ya uchumba. Akawa anajiuliza sana, ni nani ambaye atavishwa hii pete? Je, ni yeye? Lakini ajabu kabisa, mcheza akamwambia, hii nimeandaa kwa ajili yako, please lete kidole niweze kukuvalisha. Je, uko tayari kuolewa na mimi? Dada akasema yes, akakubali. Na mwisho siku akapiga simu kwa rafiki zake ili mradi kuwaeleza tu ya kwamba kwa sasa na yeye ameshavishwa pete. Mwanamchezi alimvisha pete mchumba wa kwanza ni huyu hapa dada anaitwa Lina. Alafu huyu naye aliporudi akamvisha pete. Yaani leo dada amefurahi kiasi kwamba hata Lina anapita hapa akamtengea na chakula kabisa. Akasema yani leo sigombani na wewe kwa sababu mpenzi wangu ameshanivisha pete hii hapa, kwa hivyo kaa hapo tuweze kula pamoja. Lina akaona huu ni upumbavu, yeye amevishwa pete alafu Lucy naye amevishwa pete, hii ikoje? Ikabidi aondoke tu. Lakini leo dada amekasirika sana, akasema hivi, utamfukuza huyu mwanamke lini? Akamwambia sikia, huyu haondoki kuondoka kwa sasa kwa sababu bado nampatia msaada. Akasema sikia, sihitaji kusikia cha msaada, naomba hawa watu waondoke. Chiza akasema hapana. Akasema unasemaje? Bwana, yeye akamfuata yule dada akamwesha kofi. Alipomwesha kofi mchizi kabidi aongee, dada akaja kumaliza kabisa. Lakini nani amepigwa na kile kitu kizito? Dada Lina ameingia huku ndani, akasema hapana, hii haiwezekani. Ikabidi achukue simu ampigie mdogo wake yule Temboy, anambia bwana, huku kitu kimeharibika, hebu njoo haraka. Bwana Tomboy anafika hapa, ashangaa kukuta shemeji yake yupo katika mazingira kama haya. Anasema we, inawezekanaje haya yote yametokea? Bibi anafika, asema ndio hivyo, amefanya haya yote Lucy. Akasema jamani, mimi naendelea vizuri. Akasema hapana, huyu mwanamke hafai kuendelea kuwa na wewe. Kama leo amekuumiza kama hivi, kesho anaweza akafanya tukio lolote lile, lakini mimi kuanzia sasa nipo hapa, nitaona kinachoendelea. Basi yule bibi Lucy akaondoka moja kwa moja. Lakini ajabu leo Tomboy alikuwa anamtengeneza bandage hapa mchizi sehemu ile ambayo amepata majeraha, lakini Lina hatumoni. Kwani Lina yupo wapi? Maswali ni mengi, hebu acha tuone. Leo Tomboy yuko zake hapa na shemeji yake wanatazama mpira. Tomboy anamzuka kweli kweli, yani anatamani yeye ndio awe mchezaji. Ni hatari kweli kweli. Basi asubuhi ilipofika, Lucy amefika hapa. Alipofika akasema, we mbona unanizuia mlango? Mimi nataka niende nikamwone mume wangu. Akasema, we humu ndani kuna mume wako? Mume ambaye umempiga na haujui hata uzima wake, umefuata kitu gani? Naomba uondoke. Bwana kidogo Jesse anatoka hapa. Alipotoka akasema, samahani mpenzi wangu, najua zile zilikuwa ni hasira, kwa kuwa umenivisha pete nimekuja hapa tuendeleze penzi letu, please naomba unisamehe. Mchizi akamwambia, sikia, sina msamaha juu yako. Akasema, jamani, naomba sana uweze kunisamehe, nimetambua kosa langu, nilikupiga bahati mbaya. Mwamba ikabidi aingie ndani kabisa, hahitaji hata kusikia chochote kutoka kwa dada. Bibia Tomboy ikabidi amfukuze. Dada yuko hapa anahangaika. Lakini leo ni usiku, Bibi Tomboy alienda kutembea kidogo na shemeji yake, lakini anarudi hapa nyumba ipo kimya sana. Ikabidi amuulize mchizi, mbona dada Lina harudi? Je, kuna tatizo lolote? Mwamba hakutoa jibu, akaambia mimi sifahamu, lakini na imani ipo siku moja atakwambia shida iko wapi. Basi kulipokucha, bwana Lina amefika hapa, asema mdogo wangu, mimi nimeondoka, lakini kuna jambo fulani hivi limetokea. Dada namuuliza jambo gani? Asema kiukweli la kusikitisha. Akasema kusikitisha kitu gani? Hebu niambie. Akasema sikia, mimi nimeshika ujauzito, alafu ujauzito huu unaonekana sio wa Jesse, alafu mtu ambaye amenipatia huu ujauzito ni yule ambaye ni boyfriend wako. Bwana Jesse anafika hapa. Tomboy akasema nini? Hebu nisubiri hapo hapo. Bwana akaenda kuchukua kitu kama hiki, anamfukuza dada yake aweze kutoka hapa. Ameshika mimba, mimba sio ya Jesse, lakini mbaya zaidi mimba ni ya mpenzi wake Tomboy. Hey.
Bwana, hii kesi sijui Tomboy ataimaliza vipi. Kachoka. Kumbe Tomboy bwana alikuwa na mpenzi wake, lakini mwisho wa siku dada yake akaenda kutembea naye na mimba ikaingia. Ndio hiki kitu ambacho kilimfanya aondoke hapa, ikabidi arudi tena kuweza kupiga goti. Anaomba sana msamaha. Dada anasema yani kiukweli siamini kwa hiki ambacho umekifanya, yani wewe wakwenda kutembea na Devi ambaye ni mpenzi wangu mimi. Jesse yuko hapa anaangalia, hana hataki kuongea kitu chochote. Dada naomba msamaha, akasema wewe muombe msamaha mdogo wako, lakini mimi na wewe tumeshamaliza, sikuhitaji tena. Bwana, hii ni ngumu. Lakini leo ni siku nyingine. Jesse anarudi hapa, anamkuta Tomboy kosa yake ana mawazo kweli kweli. Kumbe Tomboy naye ana mapenzi bwana. Chizi kabidi hapa amfariji tu, akamwambia sikia, kuna kinywaji hapa ambacho nakipenda nimeleta kwa ajili yako. Kumbe na wewe unaumizwa na mapenzi. Akasema ni mambo ya kawaida. Akasema mambo kawaida bwana gani? Wakati unajifanyaga wewe ni mgumu kweli kweli. Haya sikia, kinywaji hiki hapa, amka unywe, alafu mambo mengine yaweze kuendelea. Akasema wewe, ina maana kweli umeleta kile ambacho nakipenda? Akasema ndio, hebu tazama basi. Dada akafurahi kweli kweli. Ni Tomboy, lakini kumbe alikuwa na mpenzi na maisha yakawa yanaendelea, lakini dada yake akatembea naye na mwisho siku mimba ikaingia. Ni hatari. Leo bibi harusi anafika tena hapa kugonga mlango ili mradi kuomba nafasi nyingine, lakini Jesse alipotoka akamwambia hapa hakuna nafasi yako tena, please naomba ondoke. Kidogo Tomboy anafika hapa, asema we, ina maana we malaya, kumbe ndio unamfanya mpenzi wangu asinisamee. Bwana dada akamwesha kofi, akasema unanipiga kitu gani? Wewe ni malaya. Dada akasema okay, nisubiri hapo hapo. Bwana akaenda kuchukua silaha yake. Dada ikabidi akimbie, maana najua Tomboy hana show ndogo, ni hatari. Lakini leo mchizi uko zake ndani hapa, kuna mavazi amemnunulia Tomboy, anahitaji ambadilishe kidogo, walau apate muonekano wa kike. Huyu Tomboy anaitwa Helen. Basi dada Helen akavaa yale mavazi ambayo Jesse amemwandalia, akawa anamfundisha sasa, ili kutembea kikike unatakiwa uwe na step kidogo, hebu jaribu. Dada ile kujaribu akajikuta nashindwa. Lakini pamoja na yote haya ambayo yanaendelea, akiingia huku ndani anapata maumivu makali sana, anajisikia mbaya kukaa mbali na dada yake, lakini atafanyaje? Dada ameweza kumsaliti pamoja na yote ambayo amemsaidia akafanya ujinga kama ule. Basi bibi Alina huyo hapa akaenda kwa huyo mchiza ambaye anaitwa Devi. Devi mwenyewe ni huyo hapa. Devi anamuuliza umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Akasema sikia, nina mimba yako na nimekuja hapa ili mradi uweze kuilea hii mimba. Haiwezekani unipatie mimba ukaniharibia urafiki na mdogo wangu alafu eti uniache. Leo siendi sehemu yoyote ile. Ni hatari. Lakini Devi ikabidi aje kwa bibi Tomboy Helen. Akamwambia sikiza nikwambie, naomba unisamehe. Akasema we, sitaki msamaha wako hata mara moja. Yaani wewe wakutembea na dada yangu alafu umetuchanganya, mwisho wa siku nampatia ujauzito. Akasema sikia, yaani ilitokea bahati mbaya. Akasema bahati mbaya kitu gani? Akasema ndio hivyo, naomba unisamehe, mimi nakupenda wewe. Akasema please, naomba utoke, sihitaji hata kukuona katika macho yangu. Ni maumivu. Dada naongea kweli kweli, kutokana na mchizi amefanya usaliti wa kipumbavu, yaani katembea na dada yake, mwisho wa siku kamtia mimba. Dada yuko hapa na yeye anapata maumivu makali kutokana na ujinga ambao ameufanya. Mdogo wake alikuwa anamtetea sana kila siku ili mradi aweze kukaa katika mazingira salama, lakini mwisho wa siku yeye akafanya ujinga. Basi Tomboy Helen aliweza kubadilika bwana, yale mavazi na manguo ya ajabu ajabu ya kiume akatupa. Leo akapiga vazi kama hili hapa na kuingia katika penzi zito na mchizi Jesse. Wako hapo anaweka malengo kidogo. Dada Lina anafika. Alipofika ikabidi wasameheane tu, lakini tayari penzi ni la Jesse na bibi Helen ambaye ni Tomboy. Lakini kwa upande wa Lina itabidi aende kuendelea na ule mchepuko wa mdogo wake ambao umempatia mimba. Bwana, movie yetu inaisha hapa. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.